Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Mtandaoni bado story ni kuhusiana na interview aliyowahi kuifanya Diamond Platnumz kwenye redio yake Wasafi FM wakati anazindua kipindi cha kwanza kabisa kwenye redio hiyo hapo, ambapo pia kwenye interview hiyo hapo Diamond alipata nafasi ya kukutana na baba yake, na according to baba yake ni miaka 20 imepita hajamweka usoni kwenye macho yake Diamond Platnumz. So hiki hapa ni kitu ambacho kilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond kukutanishwa na baba yake mzazi. Kila mtu alikuwa na maoni yake tofauti tofauti. Wapo ambao walikuwa na maoni ya kumpongeza, wapo ambao walisema amechelewa, so kila mtu alikuwa na maoni yake. So, well, lakini baada ya hicho kitu dada yake na Diamond Platnumz ambaye wanashia baba Queen Darleen hakuwahi kufunguka kitu chochote kuhusiana na kukutanishwa kwa baba yake mzazi pamoja na Diamond Platnumz. Wakati nyuma pia kulikuwa kuna stories ambazo zilikuwa zinadai kwamba Diamond pamoja na Queen Darleen sio watu ambao wanamsaidia baba yao ambaye anaonekana ana matatizo ya miguu, which kwa watu wengi ilikuwa inachukuliwa kwamba ni mbaya. So Queen Darleen alistep in kwenye interview na Wasafi TV ambapo alifungukia tukio la baba yake mzazi kukutanishwa na Diamond, na according to Queen Darleen alisema ni tukio lenye baraka, lenye faraja tele, kwa sababu watu wamekuwa wakiongelea vibaya, lakini walivyokutanishwa kila kitu kilienda well. Mbali na hilo pia Queen Darleen alifunguka kuhusiana na matibabu ya baba yao kuwa process zilikuwa zimeshaanza, lakini interview za baba yake ndo zilikuwa zinasababisha mambo yakae sawa, lakini kila kitu kitaendelea kukaa sawa as far as wataendelea kuwa karibu. Na akatufungukia kwamba baba yake mzazi this time ana management, kwa hiyo zile interview za kiboya boya ambazo alikuwa anazifanya kuna uwezekano tusikutane nazo tena. Mbali na hivyo akadai kwamba yeye ana support sana baba yake mzazi kuingia kwenye game ya Bongo Flava, kwa sababu yeye wakati anaingia kwenye game ya Bongo Flava alikuwa mdogo sana, lakini baba yake aliendelea kumpa support na hakuwahi kumzuia kufanya game ya Bongo Flava. Kwa wale washikaji ambao wanadai kwamba baba yake amechelewa hivi kuingia kwenye game, yeye haoni kama amechelewa kwa sababu kila kitu kina muda wake. So huyu hapo ni Queen Darleen na majibu tofauti tofauti ambayo aliyafungukia kwenye issue ya baba yake mzazi kukutanishwa na Diamond Platnumz. So far extra na kubwa ni kwamba Queen Darleen amewahi kufunguka kwamba hajawahi kabisa kujichubua au kuitakatisha ngozi yake, kwa maana kwamba kuitoa kwenye rangi ya nyeusi kuipeleka kwenye rangi nyeupe. Hajawahi kufanya hivyo. Anatumia sabuni ya kawaida, anatumia lotion ya kawaida. Ili kuendelea kuzienjoy stories kama hizi za mastaa tofauti tofauti, bonyeza neno lililoandikwa subscribe na kuwa karibu na sisi kwenye Instagram na Facebook @Msago na Twitter ni SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.